Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Viongozi, maimamu na waumini wa msikiti huu Masjid Mariam, ndugu yangu Sheikh Muharram Mziwanda, mgeni wetu rasmi katika shughuli yetu hii ya nyumbani, babangu Sheikh Hamas, Sheikh wa wilaya ya Mkuranga,
Takbir!
Allah, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, atawilishe umri wako.
Takbir!
Sheikh Kizagiro, katibu wa Baraza la Ulama mkoa, lakini namuona Sheikh Muhammad Hamza, mjumbe wa Baraza la Ulama au la Masheikh mkoa, na wote mliohudhuria hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kama ilivyosemwa na baba yetu Sheikh Hamas kwamba mwaka jana nilikuja pasi na yeye kunambia, na ndio ukweli, lakini tulikuwa katika hadhara ya Samai Madrasatul Abbasiya. Ndugu yangu Ustadh Masud bin Sheikh Adam bin Ahmad Abdallah akanidokeza, nikaambia na mimi nakwenda.
Salimtu Muhammad.
Nikaja, akashtuka kidogo, lakini baadaye akawa kawaida tu. Na mwaka huu kanambia, kisha na mimi nikamwambia Masudi
Takbir!
tena imeswadifu. Mwaka jana Masudi kanambia kwenye Samai usiku, na mimi leo nimemwambia leo usiku huu Maulidini Masjidi Makonde. Alipomaliza kusoma akamwambia njoo. Haya, tukitoka hapa tunaenda kwa baba. Kwa hiyo Waislamu, mkuja kwangu hapa, mimi nakuja kwa baba, kwa mzee wangu, siji kama shekhe. Anatamka neno bosi, bosi, bosi. Hii ni dua. Na siku zote watu wa kweli, watu wa kweli huwaombea dua watoto wao.
Takbir!
Huko nilipotoka nilipata nafasi kama hivi yangekewa, nikasimamishwa kusema kwa haya aliyoyafanya babangu Sheikh Hamas, niseme yale kwa dakika 3 kisha nikae chini. Hiki anachokifanya ni kitu tunachotakiwa tuwafanyie watoto wetu.
Takbir!
Nilisema kule na hapa nirudie. Kuna mirathi namna mbili. Kuna mirathi ya vitu ambavyo kitaalamu vinaitwa tarika. Tarika ni vile viachwa na marehemu. Mungu amevipanga vile na akavigawia mafungu sita, sita tu ansiba, mafungu sita, na akawaweka watu 10 ambao wana uwezo wa kumrithi marehemu. Watu 17, 10 wanaume, 7 wanawake. Mwenyewe Sheikh Kwangaya yuko hapa analijua hilo, kwa sababu anakaa kutwa anagawa mirathi pale ofisini. Ile ni mirathi ya vitu ambavyo mtu akifa na Mungu akamjalia vitu, kamera, kofia, kalamu, vizibao, kanzu kanzu, vijumba viwili vitatu, viduka vya akaunti, viunga vya minazi. Kama kule kwetu Kisiju tu tukaachia na minazi na mikorosho na miembe, vile vinaitwa nini?
Tarika ile ni mirathi ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimsisitiza na kumwambia mmoja katika daruweshi wa kiswahaba aliyokuwa na hamu akifa mali yake zote azitoe sadaka, wakfu, kisha akifa awe hana senti tano. Lakini bahati nzuri ana nini? Ana watoto. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innaka antadhara warathataka aghniyaa khairun laka min antadharahum alatan yatakafafuna aidin nas. Tumswalie basi Mtume Muhammad. Anasema usifanye hivyo, usitoe mali yako yote, kweli ni yako, lakini usiitoe. Wewe una watoto, unao watoto. Kilichokuwa bora kwako wewe kuwaacha watoto wako aghnia, matajiri, wanajiweza, wana ukwasi. Ukiwacha kwa kuwaachia hivyo ni vizuri zaidi kuliko kuwaacha wanao masikini mafukara watakaokuwa wakiishi kwa kuombaomba vya watu. Usifanye hivyo. Tumsalie Mtume Muhammad. Haya ni maagizo ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutafuteni ili tukifa na kifo ambacho hakiko mbali, tuwaache watoto wetu nao na dunia wanayo. Zekiemu kuwa na vijumba viwili vitatu, usiuze ukaja na maneno ya kizaramu, kimfaacho mtu chake, roho mbaya ile, kimfaacho mtu chake vipi? Hao pia wako sawa sawa. Mmenisikia Waislamu? Mungu akikujalia basi na watoto wako wale, sawa, ndio wanaitwa warath. Hiyo ni mirathi, na alhamdulillah tunaifanya vizuri kidogo, tunaifanya vizuri. Kwa nini kidogo? Hii kidogo kingine kiko wapi? Ni hapo napotaka kusema. Hii mirathi hiyo ambayo ndiyo Mungu ameipanga kwa mafungu 6 na warithi wake wa 17, ndio pia hatuijui. Haya, hapa pa tunaweza tukaulizana hayo mafungu 6 yaliyotajwa na Mungu ambayo kila mmoja katika sisi atarithiwa ni yepi? Nakaa kimya kidogo. Mafungu 6 yenyewe ambayo Mungu kapanga kila mmoja katika sisi hapa atakufa, na akishakufa akiacha hicho kijumba hicho kinatakiwa kigawanywe mafungu 6, moja achukue mwingine ngapi? Kwa vile hatuijui mirathi nyingine, hatuijui mirathi nyingine, iko mirathi nyingine ambayo sio ya vitu, ndio tunaimba kama alivyoimba Muhidini Ngurumo, tunatoana roho ya Rabi kwa mali alioacha. Kwani muijui nyumba hiyo? Muhidini Ngurumo Chongo aliimba, ilikuwa inaimbwa pale Nuta au Amana Club. Masudi anaijua ile nyimbo na mimi naijua, imepigwa kwa Rasti au sio Masudi? Rasti Nawa anaimba, siipendi ile nyimbo. Unajua kwa nini? Kwa nini tutoane roho? Kwa nini tutoane? Tuuane na tunakuana Sheikh Kwangaya si inakuja kesi wewe. Watu wanauana, wanarogana kwa kitu ambacho hakina sababu. Mungu keshapanga. Huyu achukue nusu, huyu achukue 1 ya 6, huyu achukue thuluthi, huyu achukue 1 ya 4, wale wanawake wachukue thumuni yao. Kapanga. Lakini hatushughuliki kwa sababu kuna mirathi nyingine tumeiacha, nayo ni mirathi ya mwenendo. Ndugu zangu, ni mirathi ya mwenendo. Hiyo ni mirathi, hiyo ndio kubwa. Kwa sababu gani?
Huwa ikatokea mtu akafa lakini asipate cha kuwaachia watoto wake, Mungu hakumruzuku. Wa rabbuka yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir. Sio watu wote Mungu anawaua na wakawa wana mirathi, wengine hawana mirathi ya kuwaachia watoto wao. Mmoja katika hao mimi mzee wangu amekufa, hana viunga, hana, hakuniachia hata chumba, sio nyumba, hakuniachia nyumba mimi mzee Alhadi, lakini nimemrithi. Na ukitaka kujua kama nimemrithi, leo nimesimama hapa nimeshika maiki hii na nyinyi wote mnanisikiliza. Mirathi sio mirathi? Amnielewi? Mirathi hii kaniachia na nikitaka majumba napata. Tumsalimu Mtume. Siku moja Abu Huraira radhiallahu anhu alikwenda pale sokoni Madina pale. Wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumsalie Mtume. Mtume alikuwa kishakufa. Akatokea pale akawaambia, jamani, nini mnauza vitunguu hapa? Nendeni msikitini kule Masjidun Nabawi, mirathi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama inagawiwa, nendeni mkachukue. Si tunaijua hadithi ile? Watu kwa sababu wanapenda makoti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanapenda kanzu za Mtume na mabakuli yake na magodoro, wote wakatoka pale sokoni wakakimbilia msikitini. Wakafika pale wakaingia, labda utamkuta mtu hivi katika ukoo wa Mtume anagawa ile mirathi. Hapana, wakawakuta watu wamekaa kaa halakati, vikundi vikundi. Huyu Abu Huraira vipi huyu? Mbona tuone makoti yanagawiwa hapa? Wakatoka mbio wakarudi kule, wanataka kumshtumu. Wewe vipi? Wewe umetutoa hapa? Akamwambia, kwani hamkuona? Tumeona watu tu wamekaa pale makundi makundi. Raaina unasan ba'dhuhum yusalluna wa ba'dhuhum yaqra'una alquran wa ba'dhuhum yatadhakaruna alhalala walharama wa ba'dhuhum yadhkuruna rabbahum. Tumeona watu wengine wanaswali, wengine wanasoma Qur'ani, wengine wanadurusishana nini halali nini haramu, Wengine wanadhukuru Mungu. Akamwambia waihakum, waihakum. Wakina Sheikh Mziwanda wanajua maana yake, waliosoma lugha ya Kiarabu. Anaambia maana yake mabwege nyinyi. Dhalika mirathu nabii sallallahu alaihi wasallam, hiyo ndo mirathi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo mloikuta watu wanasoma Qur'ani ndo mirathi ya Mtume. Hapo mlipowakuta watu yatadhakaruna alhalala walharama, wanatajiana na kukumbushana na kudurizishana nini halali nini haramu katika maisha haya. Thaka mirathu nabii, hiyo ndo mirathi ya Mtume. Mlidhani kuna makoti? Mnanielewa vizuri eh? Basi tukiondoka hapa, huyu tulomkusanyikia kwa sababu ya mirathi ya mwendo wake. Leo dunia hii imevurugika, imekwisha kabisa kabisa. Mirathi hii inapotea majumbani mwetu, inapotea makazini mwetu, inapotea mabarabarani, inapotea katika ofisi zetu, inapotea kabisa. Twendeni hivi sasa tukakumbushane mirathi ya Mtume Muhammad, nayo ni mirathi ya mwendo wake, maisha yake. Nimalizie ile mirathi mengine ambayo inapelekea wakati mwingine kuwaekea watoto wetu miundombinu ili waipate kwa kuwasomesha sana ili tupate mainjinia wa familia, Tunawasomesha sana ili tupate madaktari wa familia, tunawasomesha sana ili tuwapate mawaziri wa bunge na marais wa familia. Hatukatazwi, lakini sasa tuwasomeshe na huku, tuwasomeshe sana ili tupate wazishi wa familia.
Kama unamwandaa mtu awe daktari wako ukiwa hai, basi katika watoto wako muandae atakayeshughulika mwili wako ukiwa umekufa. Haipendezi umekufa kisha anatokea mtu mmoja msikitini ndio akuoshe. Watoto unao, lakini anatokea mtu msikitini ndio akuoshe. Na siku hizi imekuwa ni muradi, ni kazi. Kuna misikiti mingi sijui huwa kuna watu kazi yao kungojea maiti za wenzao tu kuwaosha, ndio ofisi yake, na ana daftari lake. Leo ana maiti 6, 7, 10. Huyo nafikiri ataosha vizuri? Ana demand, ana order nyingi, atakutia maji tu masudi vu vu. Maskini ya Mungu. Mwenyewe ulikuwa unavaa koti zuri, kizibao cha kupendeza, kazi ya kunukia. Nashuka naye mimi mtu ajnabi na sanda yake ikifunguka kule chini, nikaone mapaja yake. Sheria imeweka kila kitu na wakati wake. Mnanisikia Waislamu? Anatakiwa azikwe na watu wake wale wale ambao aliweza huyu mama kukaa nao akiwa hana mtandio na sheria haikumharamishia. Mimi nikiingia akijitanda huyu, kwa sababu mimi ni ajnabi kwake, lakini kuna watu hawezi kujitanda kwa lazima. Hawa ndo wakamzike. Dhaka mirathu nabi. Tunawapata wapi watu wao? Twendeni sasa tubadilishe fikra, tuwasomesheni watoto wetu hii dini hii. Mashekha kina Shekhe Mziwanda hawa wachache, wakina Sheikh Hamasi wachache. Umma umekuwa mkubwa sana, tuongezeni, tulizibe ili hombwe kwa kuwafundisha watoto. Na wallahi na riziki ipo huku, riziki ipo. Fikra za kwamba mtu akiwa shehe hana hela si kweli. Sishapata hapo? Sijapata? Mimi na hela na zingine ninazo mfukoni kwa ushehe huu, na huenda naishi vizuri sana kuliko huyo unaofikiria wewe ndio ana kila kitu, kwa sababu akikosa kazi lazima aje kwangu nimsomee dua. Nimempata sijampata? Masuala ya kusema huku hakuna hela, toa fikra hiyo. Tungekuwa tushakufa sisi wengine kwa miaka mingi, mzigo mwingine unakuja huu, tungekuwa tushakufa. Lakini huku hela ipo, tuna kila kitu. Kanzu ndo hizi tumevaa, kizibao si hiki, saa hii, kofia ya Kenya hiyo, huko hela zipo tena ni nyingi, alafu safi kabisa. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atubakishie fikra hii nzuri, tupate mirathi zote mbili, tupate majumba, lakini pia tupate fikra na mirathi ya mwenendo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.